Mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Waswahili walinena wakasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi, wadau wa mpira miguu Tanzania na watu wapenda soka, hatimaye imefika. Ni Simba Sports tena dhidi ya RS Berkane, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe la shirikisho barani Afrika kama jinsi ambavyo tunatizama, hili hapa ni dimba la New Amaan Stadium, na kama unavyoona tayari mabango yanajieleza, wamekuandikia pale ni final Zanzibar 2025, yani fainali Zanzibari 2025. Hii ni mechi nyingine tena ya kihistoria kwenda kupigwa hapa. Ikumbukwe Mnyama Simba Sports Club alipoteza mchezo wa kwanza pale katika taifa la Morocco, katika jiji la Oujda, uwanja wa Berkane, manispaa ya Berkane. Kwa hiyo leo Simba Sports tunatarajia kumuona, je, anakwenda kupindua meza? Tayari mashabiki wameshamiminika hapa kama jinsi unavyotizama, shangwe ni kubwa kweli kweli, kuhakikisha kwamba wanafanya kila wanaloliweza kwa upande wao ili kuweza kuleta ubingwa ama kutetea ubingwa, na Simba anataka kufanya leo na ukihakikisha tu anapata ushindi wa kuanzia mabao 3 bila kuruhusu goli lolote, na kama ataruhusu basi awe na wastani wa magoli 5 mpaka 4. Wao wanasema inawezekana, mpira na maajabu yake, kwa maana wamefanyia mengi sana wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ingawa leo ni siku nyingine, uwanja mwingine, mechi nyingine, pressure nyingine na tension nyingine, kama jinsi ambavyo wanatizama watu wamemiminika kweli kweli, watu wanazungumza vingi kwenye mioyo yao, sura zao zinaonyesha kuwa na wasiwasi, wengine zinaonyesha kuwa na tabasamu, lakini mechi hii ni mechi ambayo anakwenda kutafsiri ule uhalisia wa mpira kwenye bara hili la Afrika na nchi ya Tanzania kiujumla na visiwani. Kwa hiyo tuko hapa M15 TV kwa ajili ya kukita kambi kukuletea matukio na kila kitu ambacho kitajiri tukiwa hapa katika uwanja huu wa New Amaan Stadium katika fainali hii ya Simba Sports. Kama unavyotizama mbele yako tayari shamla shamla zimeshaanza. Kila mtu anaonyesha alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba mambo yanafana, jambo linakuwa jambo. Kwa mbali kama unavyotizama ni mwanadada huyo akiwa anaonyesha machejo, uhalisia wa mpira uko hapa. Kama tuko Brazil katika jiji la Rio de Janeiro, jiji la mpira Zanzibar hii kweli fainali, matukio ni ya fainali. E bwana kuda dadeki, kuda dadeki. Huo ndio uhalisia wenyewe, watu wana enjoy kweli kweli yani. Okay. Watu wana enjoy kweli kweli burudani hii ambayo inaendelea hapa nje ya uwanja wa New Amaan Stadium.